Hello Naturalista, mambo vipi? Cha kwanza, unaendeleaje? Natumaini hamjambo kabisa na mnaendelea vizuri na majukumu yenu ya kila siku. Okay, nimewamisi sana. Nimekuja na video mpya ambayo ni changamoto kwa wengi sana. Kwanza kabisa mimi hapa naitwa Grace. Chaneli hii inahusika na urembo asilia. Ninaposema urembo asilia maana yake ni kuanzia ngozi ya mwili mzima, lakini pia na nywele zetu za asili. Sawa eh? Kwa hiyo kama wewe ni mgeni katika video hii au channel hii, naomba cha kwanza kabisa usubscribe, maana ukisha subscribe utakuwa umejumuika katika familia ya urembo asilia. Utapata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara na utaenjoy mafundisho yetu na yatabadilisha maisha yako kwa ujumla. Basi karibu sana ujumuike nasi. Kama mnavyofahamu, chaneli yetu imejikita sana kusaidia watu wote ambao wameamua kuwa naturalista au watu ambao wanapenda urembo asilia. Japo kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba watu hao au zinatukumba sisi warembo asilia, lakini isikupe ugumu kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako. Ndio maana kama una swali lolote lile, comment kwenye video yetu yote ile, tutakujibu ili uweze kusaidika. Lakini pia unaweza kufollow page yetu ya Instagram Grace Bimz Products, ambazo tunapost mambo mbalimbali kuhusu mambo ya nywele, lakini pia unaweza kuuliza lolote lile na ukajibiwa kwa muda sahihi. Sawa eh? Okay, basi leo nimekuja kuwafundisheni mbinu ya kuzuia ukavu wa nywele. Je, nywele yako ni kavu sana? Na unafahamu kwamba ukavu wa nywele unasababisha vitu mbalimbali. Kitu kimoja wapo ni mba. Kitu cha pili ambacho kinatokana na ukavu wa nywele ni nywele kukakamaa na kukatika ovyo, ikiwemo kunyofoka na kukatika nusu nusu ya nywele. Vyote hivyo vinasababisha na ukavu wa nywele. Lakini kingine ni miwasho kwenye ngozi ya kichwa na ngozi ya kichwa kuuma. Hivyo vyote vinasababisha na ukavu wa nywele. Je, nawe pia ni muhanga wa ukavu wa nywele? Basi tazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Okay, basi watu wengi sana tuna nywele za 4C. 4C maana yake ni kipilipili haswa. Ni nywele ambayo inajifunga, inajikunja. Kama nywele yangu mimi nina 4C hair ambayo ni ile original 4C. Nywele yangu ni ndefu, lakini ukiangalia hivi kwa sababu inanywea kama ninavyowaambia kila siku inaonekana fupi, lakini haina shida. Mimi naamini nywele yangu ni ndefu kwa sababu nikifunga mabutu ya uzi kama mnavyoona hapo kwenye video, nywele yangu inakuwa ndefu kwa muda. Kwa mfano hata kama nikibana asubuhi inakuwa ndefu, jioni inakuwa imenywea. Hiyo ni aina ya nywele yangu. Hakuna kitu ambacho nitafanya niweze kubadilisha nywele, lakini nitafanya huduma nzuri ili isikatike wala isinyofoke ovyo. Kwa hiyo kama nywele yako inakuwa kavu sana, madhara yake ni makubwa mno. Lakini pia ukavu unasababisha nywele kuwa nyekundu. Vitu ambavyo vinasababisha ukavu ni vifuatavyo. Cha kwanza, matumizi ya maji ya chumvi. Maji ya chumvi pia yanaua protini kwenye nywele zetu, yanasababisha pia ukavu kwenye nywele zetu. Okay? Kitu kingine ni matumizi ya moto ambayo yamepitiliza, yanasababisha sana ukavu kwenye nywele zetu. Kitu kingine ni bidhaa ambazo sio salama kwa nywele zetu, bidhaa ambazo vina viambata sumu. Unatumia bidhaa ambayo labda ina alcohol, sawa eh? Labda shampoo, labda condition au kitu kingine kina alcohol, labda kina mineral oil. Ukitumia ile bidhaa automatically inaenda kuharibu pH ya nywele yako. Kinachofuata nywele yako kukakamaa. Kwa mfano, kuna shampoo ambazo unatumia wenyewe mnaona baada ya kuosha nywele inakuwa imekakamaa sana. Maana yake imefyonza ule unyevu wote hata ambao hautakiwi kutolewa kwenye nywele zako, yenyewe imetoa vyote. Kwa hiyo vyote hivyo sio vizuri kwa ajili ya nywele zako. Okay, vitu vingine ambavyo vinasababisha nywele zako ziwe kavu sana ni matumizi ya maji ya moto ovyo. Haupaswi kuoshea maji ya moto ovyo kwenye nywele zako. Nimeshawafundisheni sana, maji ya moto unatakiwa kuoshea pale ambapo panastahili tu, lakini sio kila kwenda saluni unaoshea maji ya moto, hapana. Kwa hiyo maji ya moto pia yanasababisha ukavu kwenye nywele zako. Nimeanza na sababu za ukavu kwa sababu bila kujua sababu gani inasababisha ukavu kwenye nywele zako, hauwezi kujua namna ya kutatua tatizo lako, sawa eh? Kwa hiyo ni vitu vingi, lakini hii hapo ndo muhimu zaidi ambavyo vinasababisha ukavu kwenye nywele zako. Vitu vingine ni kama vile hizi bleach. Bleach pia ni chanzo cha ukavu wa nywele kwa sababu zinafyonza virutubisho vyote ambavyo zipo kwenye nywele. Ndio maana usipokuwa makini ukiweka bleach nywele zako zitakatika sana, zitapuputika mno. Ukiweka bleach lazima uzingatie unyevu kupitiliza, sawa eh? Lakini pia hata hizi colors mbalimbali tofauti na bleach hautakiwi kuweka mara kwa mara, kwa sababu pia zingine sio nzuri, hazina virutubisho vizuri kwa ajili ya ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo ukavu ni adui wa nywele zetu, especially nywele zetu za asili. Inabidi tupige vita kwa namna yote ile. Ndio maana ili nywele iweze kukua Iweze kuwa na afya, isikatike, isidumae, irefuke vizuri, lazima uzingatie unyevu. Je, ni vitu gani uvifanye ili nywele zako ambazo ni kavu sasa hivi zinakakamaa, zinakatika ovyo, ngozi ya kichwa inauma na kuwasha? Vitu vifuatavyo pekee ndivyo vitakusaidia. Okay, kitu namba moja kabisa cha kuzuia ukavu ya nywele zako ni kuzuia kutumia maji ya chumvi kuoshea nywele. Kuna watu ambao mnaishi mikoa maskini ambayo ina maji ya chumvi ambayo yamepitiliza. Kwa kweli ni changamoto, kwa sababu hauwezi kusema utahama mkoa ukaoshe nywele sehemu nyingine, au labda huwezi ukasema eti ununue maji ya Kilimanjaro uje uoshe nywele kila siku. Huo uwezo ndugu yangu ni mgumu kiukweli. Lakini sasa kama unaishi sehemu ambayo ina maji ya chumvi, jitahidi baada ya kuosha nywele zako tu uweke steaming au protein treatment. Na osha nywele kila baada ya wiki 2, na baada ya kuosha unaweka steaming au protein treatment, kwa sababu kufanya hivyo ule madhara ya chumvi ambayo yangeenda kufanyika kwenye nywele zako yatapunguza makali. Unaona? At least ile protein itaenda kusaidia nywele zako zisiharibike sana, tofauti na kwamba umeosha tu alafu bahati mbaya sasa unaoshia maji ya chumvi, unatumia shampoo ambayo ina viambata sumu vibaya, kila kitu kinakuwa ni ovyo ovyo ovyo. Kwa hiyo zingatia sana. Kitu cha pili ambacho kinasababisha ukavu na au ukikizingatia hautopata ukavu wa nywele zako ni matumizi ya bidhaa hatarishi. Bidhaa ni kitu kikubwa sana ambacho kinachangia nywele zako zikue au ziharibike. Ukitumia bidhaa sahihi nywele zako zitakuwa vizuri. Ukitumia bidhaa ambazo sio sahihi nywele zako zitaharibika sana, zitakuwa kavu, zitakamaa, zitakatika, zitakuwa nyekundu. Yaani ni hatari. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana unapokuwa unachagua bidhaa zako. Ndio maana unapoenda kununua bidhaa hakikisha unasoma. Kwa mfano hii hapa ni leave in conditioner yetu original pure, haina kiambata sumu hata kimoja chochote kile. Kwa hiyo unapoenda kununua bidhaa unatakiwa ugeuze sehemu ya maandishi kama hii hapa, unasoma ingredients. Kwa mfano ingredients unasoma, hakikisha kwenye ingredients zako za hiyo bidhaa hakuna alcohol, hakuna mineral oil, hakuna paraffin, hakuna paraben, hakuna sulfur, hakuna, yani kuna vitu ambavyo ni viambata sumu ambavyo ni vingi sana. Unaona? Paraben, mineral oil, gluten, propylene, sijui vyote hivyo. Sisi tumeandika hapa bidhaa zetu hizi hazina viambata sumu hata kidogo. Na unaponunua bidhaa yetu hii unaweza ukascan kodi hii hapa ukajionea mwenyewe kwamba ni bidhaa original kutoka kwa Grace Bimz Naturals. Sawa? Kwa hiyo zingatia sana bidhaa my dear, bidhaa zinaharibu nywele sana. Ukavu wa nywele unatokana na bidhaa zenye viambata sumu. Ukavu wa nywele unatokana na kutokujua mafuta gani utumie kwa muda gani. Unaona, kwa mfano mafuta ya nazi. Kuna watu mnapaka mafuta ya nazi kwenye nywele zenu. Kama nywele yako ina asili ya kukakamaa na kuwa ngumu, afu ukapaka mafuta ya nazi kwenye nywele yako, itakakamaa sana kupita kiasi, unaona? Kwa hiyo kuna mafuta ambayo unapaswa kutumia na kwa wakati fulani na kutokana na aina ya nywele yako. Ndio maana sisi hapa tupo tayari kushauri, na pia tuna bidhaa bora sana. Muda wote ule utakaoshauri basi wasiliana nasi kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo kwenye video, lakini pia fuatilia page yetu ya Instagram ya Grace Bimz Products kwa sababu vitu vingi sana tunaviposti kule, na ushauri pia unaweza comment kule, tutakujibu kwa haraka zaidi ya zaidi tunavyojibu huku YouTube. Lakini pia bidhaa bora kama unavyoona hapo nyuma, hizi ni baadhi ya bidhaa zetu za Grace Bimz Products. Tunasafirisha mikoa yote Tanzania nzima, na nafasi za wakala pia zipo wazi mikoa yote. Karibuni sana. Kwa hiyo zingatia matumizi ya product. Hata kama haujapenda kununua product zangu, product zote zile ambazo utanunua madukani, hakikisha hazina viambata sumu. Sawa? Ukifanya hivyo nywele zako zitaendelea kuwa na unyevu muda wote, hazitakuwa kavu, hazitakamaa ovyo. Kitu kingine ambacho ukikiacha nywele zako zitaacha kuwa kavu, kukakamaa na kukatika ovyo ni matumizi ya moto ovyo ovyo. Na unasema matumizi ya moto sio tu kubo dry peke yake, sio tu dryer peke yake, sio tu vitu vile ambavyo hapana. Hata kuoshea maji ya moto pia sio sahihi kuoshea maji ya moto ovyo kwenye nywele zako. Nimeshafundisheni sana. Nimetoa mifano mingi. Kwa mfano, mtu ambaye nywele zake zimesukwa kwa kutumia jeli, au mtu ambaye nywele zake zimekaa zina uchafu mwingi, zimegandiana uchafu, mtu huyo anapaswa kutumia maji ya moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye maji ya moto yataenda kulainisha ile jeli au uchafu na kusababisha nywele ziwe safi vizuri. Sawa? Lakini wewe ambaye haujatumia jeli au nywele yako hazina mgandiano wa uchafu, kwa nini unaosha maji ya moto? Unahisi ile maji ya moto inaenda kulainisha kitu gani kwenye nywele zako? Zaidi ya kufanya nywele ziweze kuwa laini, Na ukizidisha maji ya moto yataenda kuwa protini zako. Unaona eh? Kwa hiyo maji ya moto yanatumika kwa watu ambao wanatumia jeli, ambao nywele zimegandiana uchafu mpaka yani lazima zilainishwe. Lakini kama nywele zako sio chafu sana, hakuna kitu kinalainishwa zaidi ya nywele zako zenyewe kulainishwa. Kwa hiyo itaweza kutoa madhara makubwa sana kwenye nywele zako. Lakini pia the more una blow dry, the more nywele zinazidi kuwa kavu na the more zina resist unyevu. Unaona eh? Kwa hiyo jitahidi sana upunguze au uache kabisa matumizi ya moto kama nywele zako ni kavu sana, na uzingatie unyevu. Vyote hivyo ambavyo unavifanya viache, zingatia unyevu. Basi my dear, utapenda nywele zako. Hautoweka dawa, hautopata tena wazo la kunyoa. Najua sasa hivi maybe unafikiria kunyoa, hautofikiria tena kunyoa. Sawa? Okay, na kitu kingine ni upunguze matumizi ya kusukia vitu kama gel, matumizi ya rangi kwenye nywele, matumizi ya bleach, uvipunguze vyote hivyo. Ama kama unaweza uache pia, kwa sababu mtu labda unasuka nywele fulani kwa kutumia jeli. Si ndio? Kwa mfano sisi natural hair style chache sana ndio tunatumia jeli. Kwa mfano style kama finger coil peke yake. Sasa kama ndo style nyingine labda na curls za natural basi. Na zenyewe mtu anaweza kusuka mara kwa mara. Lakini wewe ambaye rasta zote unasuka kwa jeli, sijui kuna wengine twist hizi wanasuka kwa jeli, my dear, jeli sio nzuri sana kwa nywele yako. Imagine jeli ile inakakamaza nywele hivi, labda unakaa na ile nywele mwezi mzima. Nywele haijaoshwa, hata kupulizia maji huwezi kwa sababu kuna jeli, nywele itaharibika. Kwa hiyo nywele inabakia kama hivi mwezi mzima. Je, hiyo nywele inapumua? Hapana. Hiyo nywele inapata virutubisho vingine ambavyo vinatakiwa? Hapana. Ukija tu hapa nywele ndio inakuwa imerelax, imelegea. Imagine mwili wako hapa umefungwa kamba, ndio hiyo jeli sasa umepaka pale, imeshikilia hivi nywele. Umekaa hivi mwezi mzima umejifunga, siku inaachiwa hivi, hata ile afya inapotea. Nywele itakuwa laini, nyepesi, imekuwa kavu kupitiliza kiasi kwamba ni kunyofoka ni kitu cha dakika moja tu. Kwa hiyo punguza matumizi ya jeli, punguza matumizi ya rangi, punguza matumizi ya bleach, sawa eh? Yote ya yote zingatia unyevu. Basi. Okay, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Lakini my dear, kama nywele zako bado zina ukavu, usikate tamaa. Fanya yote ambayo nimekwambia, utaniambia. Utaniambia kabisa. Na kama unaona inakushinda, basi nitafute WhatsApp kupitia namba hii ambayo unaniona hapa kwenye video. Na kama pia unahitaji bidhaa zetu hizi nzuri, usisite kututafuta, tutakutumia popote pale ulipo utapata. Na kama unahitaji ushauri, basi fuatilia page yetu ya Instagram ya Grace Bimz Products. Tutakupa ushauri kwa wakati kabisa, na kwa kweli tunaposti vitu vizuri sana kuhusu mafunzo ya nywele. Kwa hiyo usikate tamaa, nywele. Mwenyewe nina asili ya nywele ambayo ni kavu sana. Ni kipilipili kile ambacho kinanywea. Si unaona kinavyonywea, nywele zako ni ndefu lakini kinanywea. Lakini haijalishi kwa sababu natumia bidhaa nzuri, hainivunji moyo. Nywele yangu sawa inaonekana ni fupi lakini najua ni ndefu, lakini muda huo ina unyevu wa kutosha. Yaani nikifumua hivi, yani mpaka nasikia raha. Zamani kwa sijui kuhudumia nywele zangu zilikuwa kavu, lakini sasa hivi yani na enjoy kwa kweli. Kwa hiyo nawapenda sana, nawatakieni utekelezaji mwema. Kwa hiyo jali nywele yako na yenyewe pia itakujali. Bye, mpaka siku nyingine.